Yeye anaonyesha njia na anatibu. Mfuate Yesu ambaye anatibu kuliko vitu vingine ambavyo vitakuonyesha tatizo lakini havikuonyeshi njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tunapozungumza ukuu wa Yesu, tunabeba sasa katika kifungu cha Waebrania sura ya 8 6 mpaka 10. Ebrania sura ya 8 6 mpaka 10. Tutasoma hiyo mistari kisha nitaielezea, tutakuwa tumemaliza. Na ukichelewa, ukiwa unachelewa kupokea, ndio utakuwa unaenda kupokelea kwenu. Sasa siku ya leo tunaga mambo mengi. Kwa hiyo wewe endelea kuchelewa kupokea. Utakuja kuitikia amen mara ya mwisho, kumbe ndio anakuambia amen, twendeni na amani ya Bwana. Haleluya. Mzee Yesu nisome hapo hiyo mistari.
Ebrania sura ya 8 6 mpaka 10. Neno la Bwana linasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingelikuwa halina upungufu, nafasi ingelitafutwa kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile niliyowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wa kwao, na watakuwa watu wangu.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunapozungumza Yesu, ubora wa Yesu au ukuu wa Yesu, Yesu ameleta ukuu kwa sababu gani? Yesu alitabiriwa kwamba katika Agano la Kale, katika ile Yeremia 31 ilikuwa ni utabiri ya kwamba Yesu akasema kwamba atafanya agano jipya na taifa la Israeli, ataleta agano jipya. Ili agano jipya linagusa kanisa, tunaligusa, lakini pia na Israeli watakuja kugusa katika juma la 70. Na ili agano jipya lina tabia gani? Kwamba Yesu ni mjumbe wa agano jipya, yeye ana tabia gani alipotabiriwa? Yeye ametabiriwa ya kwamba yeye sifa yake ya kwanza ambayo ametabiriwa, anasema sheria sasa imeandikwa ndani ya mioyo na akili za waamini. Ujio wa Yesu Kristo, sifa yake ya kwanza ambayo ipo ni kwamba yale mambo ambayo yalikuwa yakitusumbua tulikuwa tufuate kwa sheria, sasa kwa upande wa Yesu Kristo ni kwamba yale yameandikwa ndani ya mioyo yetu. Na kwa tunazungumza vipi? Katika Agano la Kale walipewa sheria, lakini hizo sheria hazikuwasaidia. Walipewa sheria, watafiti wanakwambia waliandikiwa sheria kuanzia amri 10 na baadaye zikafika mpaka sheria 613. Na katika hizo sheria 613 bado mwanadamu aliendelea kutenda dhambi. Lakini akasema saa inakuja nitafanya agano jipya. Ili agano jipya nitakalolifanya litakuwa tofauti. Ni kwamba sheria itaandikwa katika vibao vya mioyo. Na sheria inapoandikwa katika vibao vya mioyo, maana yake kuna vitu hautahitaji kufundishwa, kuna vitu hautahitaji kuelekezwa, lakini Roho Mtakatifu aliye ndani atakuelekeza. Na hiyo ndio sifa, ni kwamba Yesu, ujio wa Yesu Kristo, maana yake amekamilisha ya kwamba mwanadamu ndani ya moyo wake yeye mwenyewe awe anajua hiki ni dhambi, hata hiki sio dhambi. Yaani maana yake kuna vitu kama tungelikuwa tunaweza kuandika leo, kama tungaliandika dhambi mpaka leo dhambi zote tusingelizimaliza. Na pengine tungebishana kwamba hizi dhambi nyingine hazijaandikwa katika Biblia. Lakini Yesu Kristo alipokuja, mjumbe wa agano jipya, yeye amekuja ili kutuandikia sheria ndani ya mioyo yetu. Na ile sheria iliyopo ndani ya mioyo yetu inatuongoza kutembea katika Kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kanuni yake hii ikoje? Kanuni ya hii unaipata pia katika sura ya 7 mpaka ya 10 pale, ambayo katika kanuni ya kihistoria ni kwamba Agano la Kale lilikuwa ni sheria, lilikuwa sheria na sadaka ambayo ilikuwa inahusika. Walikuwa mpaka watoe sadaka, wawekewe sheria, ndipo waweze kutembea katika usahihi. Lakini katika Agano Jipya ni agano la neema ambayo linatengeneza uhusiano wa ndani. Sasa hiyo ndio point ambayo ilikuwa msingi ya kwamba Agano Jipya, punguza kidogo. Katika Agano Jipya katika Agano Jipya tunatengenezewa uhusiano wa ndani. Yaani maana yake mahusiano yetu yapo ndani. Kwa nini yapo ndani? Biblia inasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume. Lakini huyu mtoto ana sifa moja, anasema ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja na sisi. Yaani maana yake sababu ya Yesu kuuvaa mwili, kuuchukua mwili, ilikuwa Mungu akae pamoja na wanadamu. Na ndio maana akasema maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Yaani maana yake alipouvaa mwili ili atengeneze maskani pamoja na wanadamu, zile sheria tusizitafute tafute, tusizitafute tafute. Zamani ilikuwa ili utafute sheria ni lazima ukimbie kwa mchungaji ndipo akwambie fuata hivi. Lakini sasa hizi sheria inakuhukumu wewe mwenyewe. Ukitenda dhambi unahukumiwa kuanzia nyumbani. Ukitenda dhambi unahukumiwa ulipo. Ulipotenda dhambi unahukumiwa pale pale. Alafu inaanza kukuambia tengeneza. Inakuambia tengeneza kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Anapokuwa pamoja na sisi, maana yake anatuambia ndani kwamba tengeneza. Kwa faida ya ujio wa Yesu Kristo ni kwamba sheria ya uzima imezaliwa ndani yetu, na hiyo inatuhamasisha ya kwamba tutengeneze ndani, tuwe na mahusiano ndani. Ndio maana akasema mtoto ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja na sisi, Mungu pamoja na wanadamu. Na aliposema Mungu pamoja na wanadamu, akasema nitakuwaje pamoja na wanadamu? Mwanadamu ni dhaifu, atasema kwamba mimi siwezi kwa sababu nina mwili wa kibinadamu. Akasema sasa nitakuja, ninauvaa mwili huo huo wa mwanadamu, ninavaa mwili huo huo wa kuharibika, ninavaa mwili huo huo wa kuchoka, ninavaa mwili huo huo wa kuugua, ninavaa mwili huo huo wa kusinzia. Na ndio maana Yesu alipokuja alilala. Tunavaa mwili huo huo wa kuona njaa. Ndio maana Yesu alipokuja akaona njaa, ili kusudi aweze kutubeba katika madhaifu yetu, aweze kuugua pamoja na sisi, ili kusudi aweze kuchukuliana na udhaifu wetu. Lile unalolipitia Yesu alilipitia. Lile unalolipitia Yesu alilipitia. Vile ulivyo usije ukajitetea, Yesu alipitia. Kama ulikuwa na utasema nitapata majaribu, mimi wanawake ananifuata, nataka nikwambie hakuna aliyefuatwa na wanawake kama Yesu. Tena Yesu alifuatwa na warembo, acha mfanye mchezo. Yesu akafuatwa na Mariamu Magdalena. Wewe nafikiri hazikuwa pisi kali hizo. Wengine wanajitengesha mwanamke Msamaria, kahaba, ana wiki zote za kikahaba, anaongea na Yesu. Sidhani kama alikuwa anaongea tu kwamba nini, nipe maji. Yeye yeah, alikuwa analenga, wewe mzee, nipe maji mimi kweje hapa? Analenga lenga, anaona hivi Yesu ataingia kwenye line au ni vipi? Analengua lengua. Kama kujaribiwa, Yesu naye alijaribiwa sana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba anaweza kutusaidia tunapojaribiwa kwa sababu yeye ndo alijaribiwa kwanza. Haleluya. Haleluya. Kama kuona njaa ndo aliona njaa sana. Kwa sababu yeye alifunga siku 40. Sisi tunajaribiwa na njaa siku moja, mbili, tatu. Yeye kajaribiwa na njaa siku 40. Afu katika siku 40 ndo anajaribiwa hapo kwa mkosee Mungu. Wewe unafikiri njaa siku 40 itafanana na njaa siku 3? Lakini katika njaa siku 40 bado alishinda. Haleluya, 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 haleluya. Kama upweke na Yesu aliona upweke. Ukisema nimekimbiwa, Yesu alikimbiwa na wanafunzi wake mpaka na marafiki zake wa karibu. Alipokimbiwa na watu wake wa karibu, Yesu alisikia uchungu moyoni. Tena marafiki ambao aliwapenda. Yesu anajua kuachwa. Kama unafikiri wewe ndio umeachwa sana, nataka nikwambie wewe hujaachwa. Yesu ndiye anajua uchungu wa kuachwa, tena kwenye mateso. Na Biblia inasema akaweza kuwasaidia. Alivaa mwili wa kibinadamu ili kusudi apitie yote. Akishapitia yote afanyike mkuu zaidi ya vyote. Ndio Biblia inasema katika Waebrania, amefanyika mkuu kuliko malaika, amefanyika mkuu kuliko Musa, amefanyika mkuu kuliko mwanadamu yeyote, amefanyika mkuu kuliko mahekalu, maana yeye amekuwa mkuu kuliko vitu vyote. Mpatie makofi Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Ujio wa Yesu unatupeleka katika kanuni ya kujua kwamba Yesu Kristo, nukuu ya Yeremia inathibitisha uhalali wa Agano Jipya, kanuni ya mahusiano ya kiuhusiano. Agano Jipya linahusu uhusiano wa karibu na Mungu. Tunapoangalia ujio wa Yesu Kristo inatutengenezea kanuni. Tunaposema kanuni ni kitu kisichobadilika. Maana yake mwanadamu alipoteza kanuni. Kanuni ya Mungu pale mwanzoni ilikuwa ni mahusiano ya Mungu pamoja na mwanadamu, akimtembelea kila wakati katika bustani. Ilipoingia dhambi ikatutenganisha, ikaondoa kanuni ya mahusiano. Yesu amekuja kurudisha kanuni ya mahusiano ya Mungu pamoja na mwanadamu. Ndio maana wakati ule Mafarisayo walikuwa na tabia, neno Farisayo ina maana kujitenga. Mafarisayo walikuwa wenyewe wanajitenga, lakini Yesu alipokuja na kanuni, Yesu anakaa na wanafunzi. Yesu hajitengi na wanafunzi. Yesu anaambatana na wanafunzi. Nataka nikwambie, yule aliyezaliwa ataambatana na wewe mahali popote, ataambatana na wewe katika shida, ataambatana na wewe katika raha, ataambatana na wewe pale unapopita, maana yeye amerudisha hii kanuni ya mahusiano ya ukaribu na Mungu. Je, una ukaribu na Mungu? Je, unajisikiaje upo karibu na Mungu? Je, unajisikiaje upo karibu na Mungu? Je, umepoteza mahusiano yako na Mungu? Basi kumbuka kwamba huyu ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja na sisi. Rejesha mahusiano karibu na Mungu. Rejesha ukaribu wako pamoja na Mungu. Rejesha ukaribu wako na Mungu. Kuna mahali gani umepoteza? Kuna mahali gani umepoteza? Umepoteza ukaribu wako na Mungu. Bwana anataka urejeshe mahusiano yako karibu na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ujumbe huu tunapojifunza, tunajifunza ujumbe wa kiroho ni huu: Kristo ndiye mpatanishi wa agano lililo bora. Yesu ni mpatanishi wa agano lililo bora. Tu Yesu ametuunganisha katika agano lililo bora, agano ambalo tunalifurahia, agano ambalo liko bora sana zaidi ya agano la kale. Lakini pia tunajifunza kwamba sheria ya Mungu imeandikwa ndani ya mioyo ya waamini kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameweka sheria ndani yetu. Kuna vitu vingine hautahitaji ufundishwe. Na wakati fulani ukitaka kuchunguza kanisa halijajaa Roho, ni yale mabishano yanayozidi kanisani. Yaani mabishano yanasababisha watu wa mwilini wanataka wawe wa rohoni. Inafika wakati mpaka mnapeana masharti. Mpaka tunanunua kanga. Tunanunua kanga. Kwa sababu mtu mwingine sheria ya ndani tu imeandikwa hii, hapo ulipovaa wewe uko uchi. Kwa hiyo maana yake akija inabidi sasa sheria zianze za kimwili. Na mwingine anachukua kanga. Ukivaa akija anasema jifunike, jifiche. Kama mtu anakuja uchi uchi kanisani, ni dalili ya kuonyesha kwamba bado hajaingia kwenye agano vizuri, aingie katika agano. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani ile sheria inaandika ndani, yaani kuna vitu dhambi hazikuandikwa mpaka Paulo amekaa miaka mingi. Baadaye anawaandikia katika Galatia anaandika lile dhambi, alafu naye amalizi, anamalizia anasema na yanayofanana na hayo. Sasa hayo yanayofanana na hayo ni yapi? Wakati Agano la Kale waliandikiwa wakaorodheshewa, usiue, usizini, ikumbuke Sabato, nini takase. Akaorodheshewa zile amri 10: mpende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako, waheshimu wazazi wako. Akaorodhesha zote zile, zikawa zimekaa kwenye laini. Lakini Agano Jipya Paulo anaziandika zile, alafu anaandika mengi, alafu akishaandika anasema na yanayofanana na hayo. Lakini anajua kwa nini yanafanana na hayo? Kwa sababu wale waliompokea Bwana, sheria ya Roho uzima imeandikwa katika vibao vyao. Atakapotoka tu mtu ataona kwamba hapa siko sawa. Haleluya. Na pale nyuma katika Galatia anaanza anasema wanaoongozwa na Mungu hao ndio wana wa Mungu, wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Yaani maana yake unapoongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuambia hiki acha, hiki usifanye. Kama ndani yako hakujawahi gonga kwamba hiki acha, hiki fanya, bado haujaunganishwa katika hili agano. Natamani uingie katika hili agano ili kusudi uwe unafundishwa. Yaani ifike wakati si kwamba mpaka mchungaji, mpaka mzee wa kanisa, no, wewe ndani umeingia katika agano, unaambiwa acha. Haleluya, haleluya. Sheria ya Roho uzima. Anasema Paulo anasema sheria ya Roho uzima imenitenga mbali na sheria ya dhambi na sheria ya mauti. Yaani maana yake, afu anasema sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Yaani ile sheria ya uzima, yaani ana yule aliyeingia ndani sasa, kwa sababu huyu Mungu pamoja na mimi ameingia ndani, yeye ndo ananiongoza, anasema fanya hivi, usifanye hivi, pita njia hii, usipite njia hii, nenda mbele, rudi nyuma, geuka huku kulia, geuka kushoto. Roho Mtakatifu anakuongoza kwa sababu ipo sheria ya Roho wa uzima anayekaa ndani. Tukijaa Roho Mtakatifu, itafika wakati kwamba tutaongozwa na Roho, tutatembea na Roho, tutafundishwa na Roho, tutafuata taratibu zetu na Roho Mtakatifu. Maana amezaliwa akaitwa Imanueli, Mungu pamoja na sisi. Ametengeneza mahusiano ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Miaka ya nyuma nafurahia wakati wazee wetu wamepokea wokovu. Wazee wetu robo tatu, sio maisha yalikuwa mazuri sana. Robo tatu ya wazee wetu walikuwa ni lazima waoe wanawake wengi, watatu mpaka wanne. Kwa mchungaji akitoka kuhubiri Injili anafika pale wameokoka. Tena anaweza kuhubiri Injili, kuna sehemu alihubiri Injili, jamaa aliokoka pamoja na wake zake watatu. Wake watatu. Alafu wamekaa pale. Watu wanaenda wanasema sasa inabidi aache. Mchungaji akasema, mbona msihangaike? Tuendelee tu na ibada. Wanaendelea na ibada. Wenyewe kumeanza kugonga, si wamemjaa, amewajaza roho, kawajaza roho, kawajaza roho. Unajua ukisumbuka, mtu akishajaa roho, anakuwa amejaa roho, amejaa roho, amejaa roho, alipojaa roho, anakuja anasema, hivi mimi, yeye mwenyewe anaanza kujisema, hivi mimi kuwa na wake watatu ni halali? Anajisema yeye mwenyewe. Alafu ndipo anamwambia sio halali. Angeenda sasa umeokoka. Sasa inabidi uache wake zako. Siku ya kwanza. Nafikiri issue ingekuwa hapa. Lakini angeweza kukataa. Hata ungesoma vifungu vyako ungesema ujikane. Lakini amejaza roho, kamjaza Roho Mtakatifu. Jamaa amekuja mwenyewe anajieleza. Mimi hao watu niwaache. Na hiyo ndio Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapojaa Roho Mtakatifu, kuna vitu ambavyo hujajisema wewe mwenyewe. Zakayo amejaa Roho Mtakatifu. Yesu anasema mimi nitaingia nyumbani mwako. Alipoingia Yesu ameingia ndani. Zakayo ndio akaanza kujisema mwenyewe. Kwani Yesu alimuuliza? Yesu hakumuuliza kitu Zakayo.